Nikukaribishe tu sana kwenye Paparazi ya Bongo Zone TZ, sehemu pekee ambapo tunanyapia zile habari za mastaa. Lakini leo niko pande za Mbezi Beach. Bwana, Mbezi Beach huku ni sehemu ambayo mastaa wengi sana wa Bongo wanapenda sana kuishi Mbezi Beach. Nikiamua kutajia list ya mastaa ambao wanaishi Mbezi Beach Makonde au Mbezi Beach kiujumla, ni mastaa wengi sana ambao wanaishi au wanapenda sana kuishi Mbezi Beach. I don't know why, ni kutokana na jina lenyewe, mimi mwenyewe sijui, lakini moja kati ya wasanii ambao wanaishi Mbezi Beach ni msanii kutokea WCB. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ni msanii kutokea WCB of course, kama wote tunajua, na umekuwa ni mwaka mzuri sana kutokea kwa Harmonize. Amefanya collab nyingi, amefanya shows nyingi, kwa maana ameingiza pesa nyingi tu na madili mengi tu amefunguka, lakini pia amegawa charity, amesaidia watu wengi sana wasiojiweza na wale ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Kwa nafasi yake Harmonize ametumia usanii wake kuwasaidia wale watu ambao hawajiwezi ili kufika sehemu ambao pia angalau inaweza kuwasaidia kuwatosheleza kwa wao. So leo nimeamua kukusogezea sehemu ambayo inasemekana Harmonize anaishi. So na hapa ndipo sehemu ambapo Harmonize anaishi, maeneo ya Mbezi Beach. Na hii nyumba sio kwamba ni ya kwake, hapana. Hii nyumba bwana, tunaambiwa ni nyumba ya kupanga. Yeah, ni nyumba ya kupanga. So hii ndo nyumba ambayo Harmonize amepanga bwana. Ni nyumba fulani hivi kama unavyoiona, nyumba fulani hivi nzuri, nyumba fulani gorofa, mazingira mazuri kama unavyoona hapo, ulinzi wa kutosha. Lakini pia tumejaribu kuuliza kwamba hii nyumba bwana Harmonize ameweza kuipanga kwa kiasi gani. Tumeambiwa bwana na watu ambao wametuambia kwamba hii nyumba ni kupangisha hii nyumba bwana inagharimu milioni 4 kwa mwezi. Nikasema kwa hiyo Harmonize unataka kuniambia analipa milioni 4 kwa mwezi? So Harmonize analipa milioni 4 kwa mwezi, yani kila baada ya mwisho wa mwezi analipa milioni 4. Sijui kwa nini amepanga hivi, ni uwezo wa kununua nyumba au kujenga nyumba hana, mimi sifahamu. Una nini la kusema juu ya nyumba hii ambayo Harmonize amepanga na ina gharimu milioni 4 kila siku, inamgharimu milioni 4 kila siku yani kupanga hiyo nyumba, anatoa milioni 4 kwa kila baada ya mwisho wa mwezi. So una nini la kusema? You just drop your comment hapo chini na mimi nitapita nayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata my information story. Hii ilikuwa ni Paparazzi Area Code na mimi na sign out kama hivyo hapo.